Pindi tu kikao hicho kitakapoanza tutakupeleka kule, lakini katika suala ambalo linahusiana na mjadala wetu wa leo, ambapo tunauliza wewe binafsi unadhani nini ambacho kinastahili kufanywa katika kuleta mshikamano wa taifa, tunapoangalia na kufuatilia msukosuko ambao umekuwa ukishuhudiwa migawanyiko ya kisiasa, maandamano na kadhalika, shutuma ambazo zimekuwa zikitolewa dhidi ya utawala na kadhalika. Wewe unadhani nini ambacho kinastahili kufanywa kuleta mshikamano wa taifa? Tuungane na mwanahabari wetu Akida Kasim ambaye alitangamana na wakazi wa Isiolo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Akida.
Naam, Zubeda, na kupata vyema, tunakujia moja kwa moja kutoka mjini kaunti ya Isiolo ambapo tunakutana na wenyeji wa eneo hili waweze kuchangia mada yetu kuu. Karibu sana katika runinga ya KTN.
Hello bro, mam. Naitwa Daman K. Nakaa huku Isiolo. Sasa kitu tulikuwa nasema ni kwanza Ruto ashuke. Hawezi tumaliza, hawezi maliza vijana na akae huko juu. Ruto ashuke na aende nyumbani. Alikuwa anauliza pale ataenda aende kwake. Na ile ya pili ni hapa Isiolo wazee wametumaliza. Tunataka wazee wakae kando na hii siasa Isiolo. Na huyo gavana kama anaimpichiwa waache aende nyumbani. Turkana naye hatujui mambo yao, lakini tuko na imani bado. Kenya iende mbele.
Sasa labda viongozi wanafaa kufanya nini ili kuleta amani na kutogawanya wananchi?
Viongozi wanafaa kuacha kufund mashifta huko na kufund vijana wapigane, vijana sio waende wavunje assembly, watu waache kufund wengine. Na vita ukabila hatutaki hapa Isiolo na Kenya nzima.
Ushauri wako kwa vijana katika kuleta amani kwa taifa ni gani?
Ni vijana yani, tusirudi nyuma, vijana tukae venye tumesimama. Gen Z oya. Gen Z oya. Kama wewe ni buda enda home.
Mambo ya hapa Isiolo nayo hatutaki mambo ya ukabila, vita hatutaki, mambo ya viongozi na viongozi kupigana hapa Isiolo sisi hatutaki. Gavana wetu sisi tumeona ni mzuri, wale wameona ni mbaya waende wapigane nao huko mbele mbele. Kesi ishafika Senate, tuachie Senate itatue. Kama gavana atarudi ni wetu bado, kama ataenda pia tuko sawa na ule ataletwa. Sisi ni hivyo tu hapa Isiolo, hatutaki mambo ya vita, mambo ya kuleta watu wako na bunduki kutoka huko nje wakuje kupigana hapa ndani ya Isiolo. Sisi hapo ndani sisi hatuyuko. Sisi tunataka imani ndani ya Isiolo yetu. Hivyo polisi wetu wako sawa hapa Isiolo, hakuna Gen Z wamepiga polisi, ni vijana na vijana walikuwa wanapigana, na ni juu ya viongozi. Viongozi ndo wanaleta vita ndani ya Isiolo, wanataka kutuletea vita ya kaunti ingine ndani ya Isiolo yetu. Mambo ya Marsabit ikae Marsabit, mambo ya Isiolo tubaki Isiolo. Mambo ya vita ya ukabila na counties sisi hatutaki ndani hapa.
Na maoni yako kwa vijana wengine?
Vijana tusitumiwe vibaya. Kama ni mambo ya viongozi tuangalie viongozi na macho. Mambo ya kulipwa tukapigane sisi hatutaki hiyo maneno.
Kwa majina anaitwa Moreno, ni mkazi wa Isiolo, na tumeangalia juzi juzi hapa kulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z. Tunasema tu hapo Isiolo kulikuwa na amani kabisa, lakini hapo mwanzo, hapo mwisho kidogo, wakati ya gavana wetu wa Isiolo alikuwa anatimuliwa na MCAs, vurugu ilitoka sana hapo Isiolo, watu walifunga maduka sawa wakitoroka. Sisi tunasema tu tunataka tu amani Isiolo, hatutaki mambo nyingine. Kama MCA amesema ni governor atembeze kiatu, atembeze kiatu. Kama wananchi wameamua hivyo pia ni hivyo hivyo. Mwenye tutaletoa tuko na amani na yeye na Isiolo itaendelea na mbele. Yeah.
Na labda kauli za viongozi mbalimbali wanazotoa unaona ni za kuunganisha Wakenya ama ni za kutenganisha Wakenya?
Okay, kuna viongozi wengine wanaleta wananchi pamoja na kuna wale wengine wanagawanyisha wananchi. So tunasema wananchi, tunataka sisi wenyewe na wananchi sisi tumejiamulia. Tumesema kama ni Kasongo, Kasongo atembeze kiatu. Kama ni governor pia atembeze kiatu. Na kama ni wananchi wote wajiunge wakati ya 2027 tujiunge pamoja, tupige kura ya maana. Hata kama atakuwa amelala, tunamwamsha tunampeleka pale kupiga kituo cha kupiga kura. Aweze kupiga kura yake ili tuweze kuchagua leaders wazuri ambao watatuongoza maisha ya kesho. Kwa sababu maisha ya Kenya sasa imekuwa ngumu sana. Kazi hakuna, vijana hawana kazi, kila saa ni kukimbizana na polisi. Yeah.
Maoni yako kwa viongozi wa eneo hili la Isiolo?
Maoni kwa vile Isiolo tunataka watu waweke watu pale pamoja kabisa. Waunganishe wananchi na pia wajiunge kule juu tuweze kuendelea mbele hapo watu wa Isiolo.
Naam, Zubeda, hawa imekuwa ni maoni tu ya baadhi ya wananchi katika eneo hili la Isiolo. Jina langu ni Akida Kasim na kurudisha studio kwake Zubeda.
Naam. Shukran sana Akida Kasim kutoka Isiolo. Mtazamaji, unavyoona kwenye runinga yako, kesi tayari inaanza katika mahakama ya Milimani kuhusiana na kutoweka kwa Ndiang'ui Kinyagia. Tuingie katika pumziko fupi, kisha tutarejea tupate kusikiza jaji anasemaje. Usiende mbali.